Usiwaache watu hawa. Ninapenda hayo maneno yanatoka kwenye kinywa cha Mungu. Yaani kana kwamba umejipanga kupigana na adui, alafu Mungu anatokea na kuambia leo sasa wapige kabisa. Unatiwa nguvu kiasi gani? Usiwaache hao, piga kabisa. Kama ni ushabiki ungesikia watu wasema piga huyo. Usiwaache. Kama kuna mtu anasinzia, mwambie amke, alafu mwahidi kwamba baada ya dakika 15 kuanzia sasa hotuba itakuwa imeisha. Kuna mambo mengi sana hapa. Na leo mzee Mseja, leo sikutamani kutumia project kwa sababu nilitamani watu waniangalie mimi. Na ili pia walioko nje hata wakisikia sauti waseme bado ni kile kile, hatujapunjwa. Hapa ni taifa moja la Gibeoni. Wao wameamua kufanya urafiki na Israeli, maana wameona Israeli ni washindi. Bwana asifiwe. Wanahistoria wanasema hawa jamaa walipopita Yeriko, Mungu wao aliwapigania. Walipofika Ai, Mungu wao akawapigania. Wanafaa kufanya uswaiba. Ninakutia moyo, tunapoanza mwaka mpya 2023, fanya urafiki na watu wenye uzoefu wa kushinda kwa nguvu ya Bwana. Sijui kama umeelewa vizuri. Achana na network za watu ambao wanatumia mbinu binafsi kushinda. Akitaka kukuambia aliwahi kufanya biashara akafanikiwa, mwambie nipe historia yako na Bwana kwenye biashara. Maana huyu mfalme wa Gibeon anasema nina historia ya taifa hili pamoja na Bwana. Bwana wao aliwashindia, nitakuwa rafiki yao, maana yake nitakuwa rafiki wa Mungu wao. Tafuta mtu mmoja anayeamini katika kushinda katika Bwana, uwe rafiki yake kwa mwaka mpya. Natamani tuwe na washiriki ambao wakifanya biashara wanaamini katika kufanikiwa, wakifanya shughuli zao wanaamini katika kufanikiwa, maana wamejenga urafiki na watu waliofanikiwa. Kama una wazo zuri ya biashara ukashare na mtu akakwambia utafeli, mwambie wewe sio rafiki yangu, maana ninajua katika Bwana kuna ushindi. Alafu baada ya tu kufanya urafiki, na nikupe siri, tangulia kufanya urafiki, maana baada ya kufanya urafiki kuna fursa za kushinda zinakuja mbele yako. Baada ya kufanya urafiki, baadaye wafalme watano wanakuja, mataifa matano. Wanapohitaji Yerusalemu, usichanganyikiwe ukadhani kwamba sasa mfalme wa Yerusalemu tulidhani ndio wa Israeli. Sahihi bado kumbuka ya kwamba hawajatamalaki, hawajatawala Kanaani, hawajaingia Kanaani. Joshua bado hajagawanya nchi kwa hawa wa Israeli, kwa hiyo sio kwao. Kwa hiyo bado wako njiani wanasafiri kuingia ili kutawala. Alafu wakaja wafalme wenyeji watano wanasema sasa huyu jamaa ametuacha Gibeon, twende tukampige. Amefanya urafiki na maadui, twende tukampige. Alafu jamaa aliposikia anapigwa, akaenda kwa Yoshua. Nilifanya urafiki na ninyi maana nilijua Mungu wenu anashinda. Sasa usiniache. Usiniache. Nikutie moyo. Mungu atafanya miujiza mwaka huu kwako, lakini kupitia watu. Basi kaa vizuri na watu. Sijui kama unanielewa. Anza mwaka vizuri na watu. Kuna saa utahitaji watu, na watu watakushika mkono, maana Yesu atawatumia. Kaa nao vizuri. Hapa anapozungumza kilichotangulia ni urafiki, ndipo anasema nishike mkono. Hautashikwa na mkono na watu wasiokujua, ni wale wanaokufahamu. Watakubeba kibiashara, watakubeba kiafya, watakubeba kimahusiano. Utabebwa na watu ambao Bwana atawatumia. Alafu Yoshua akaenda akasema, sitakuacha rafiki yangu. Na niwatie moyo ninyi ambao ni marafiki wa watu, msiwache hata nyakati za shida. Rafiki aliye wa kweli ni yule anaye Tembea nawe shidani. Wajali marafiki zako nyakati za shida. Yoshua akapanda. Alipokuwa katika kupanda, maana Bwana amemwona tayari ameanza hatua ya kupanda, ujumbe ukaja kwa Bwana, anasema, Yoshua uko wapi? Anasema niko njiani nakwea. Kwenda wapi? Gibeoni, nakwenda kupiga. Maana tunataka kutawala. Hata hivyo hawa jamaa tungewapiga tu, ni swala tu la muda haujafika, lakini tungewapiga, wameharakisha. Bwana naenda kupiga. Alafu Mungu anasema piga. Nataka nikutie moyo, unapoingia kwenye njozi za mwaka 2023 pamoja na Bwana, utasikia sauti ikisema nenda mwanangu kwa ushindi. Ndio maana niliwaambia anzeni kujenga urafiki kwa Bwana kwa kuweka nadhiri zenu kwa Bwana. Alafu baadaye unamwambia Mungu, mimi nilishakuwekea nadhiri na hii biashara ndio inanipa ile nadhiri. Sasa nakwenda kufanya biashara, utasikia sauti inasema nenda piga. Fanya. Bwana ataleta wateja. Saa za ukame wapo wateja watakuja. Maana Mungu anasema Yoshua, sasa umepata, unaenda kupiga. Anasema Bwana. Anasema Yoshua, nenda piga. Sasa usiombe kukutana na mfanyabiashara ambaye nyuma yake kuna sauti inasema fanya, fanya, fanya. Wewe ukisema hii hailipi, anasema mimi nafanya, fanya. Mwisho wa mwaka unasema tulianza wote, lakini anasema kwa kuwa Bwana alizungumza nyuma yangu, fanya. Alafu Yoshua akaanza kupiga. Kitu kama ingekuwa picha, ingekuwa movie, sijui kama tukifika mbinguni tuombe Mungu aturejeze kwenye hizi movie nyingine hizi. Kama tu wewe unakesha kwenye season za kawaida, nakwambia ukifika mbinguni ukaanza kuonyeshwa movie, wewe utakesha siku ngapi? Sasa uone hii movie hii ilivyotokea, maana hii ni bonge la drama. Wakati jamaa amejipanga na majeshi wanapiga, piga, piga, Mungu akasema sasa umeanza kupiga, anasema yeye. Sasa kama umeanza kupiga, ngoja nikuonyeshe inavyopigwa. Sijui kama mnaelewa. Yaani kwa kuwa kwa imani umeanza kupiga Joshua, ngoja nikuonyeshe watu wanaofanya nini, wanavyopigwa. Bwana anasema hii biashara sio ya kupoteza muda. Kabla hajashangaa Yoshua anaona kana kwamba kuna mvua inanyesha, lakini yakishuka hii sio mvua. Baadaye mawe yameanza kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Sasa imagine unapigana vita, unapiga adui, alafu unaona Mungu anapiga adui mbele yako. Ninapata picha kwamba wanajeshi na ngoja nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Huwezi kuamini, lazima ufikirie tu katika uhalisia ndipo uone wema wake kwa watoto wake. Maana vita inapigwa, adui wanapigwa. Wakati wanapigwa, kumbuka kwamba maadui wamechangamana na Israeli, wapo katikati. Bwana anashusha msaada, lakini Mungu yuko makini vya kutosha kiasi kwamba hapigi walio wake. Kwa mwaka huu mpya Bwana hayuko tayari kupiga walio wake. Usichangamane na adui ukadhani ya kwamba utapigwa. Bwana yupo pamoja nawe. Kuna mtu ana hofu maana biashara yake ameweka katikati ya maadui. Weka biashara, piga, Bwana atapiga pamoja nao. Kwa hiyo jamaa anapiga, piga, mawe yanashuka. Jamaa anataka kupeleka upanga apige mtu, anashangaa jiwe, pa, amezikwa. Anapeleka upanga huyu anashangaa, pa, amezikwa. Baadaye ninapata picha, maana nataka kuamini hao walikuwa wanadamu 100%. Wanaume nafikiri wakasimama kidogo, wakasema hii show inafaa kutulia kidogo, ngoja tuangalie Bwana anavyofanya show. Ndio maana Biblia inakwambia waliopigwa na Bwana walikuwa wengi. Nataka nikupe siri, uwe na imani hii. Mwaka huu Mungu atakuruhusu upige, lakini watakaopigwa na Bwana kwa ajili yako watakuwa wengi. Kuna baadhi ya hatari hautawahi kuziona, lakini siri Bwana atakuokoa kwazo. Kuna baadhi ya changamoto Bwana hataruhusu upitie, lakini bado atakuokoa, maana Bwana anapiga wengi kuliko wewe, lakini ukiwa kwenye harakati za kupiga. Sikia vizuri. Yoshua alipoona kwamba show imekuwa nzito, wanajeshi wamepata mori, wanaume napata picha kwamba ilifika saa huenda wakaanza kuimba nyimbo za kusifu kwenye uwanja wa nini, maana Bwana anapiga. Alafu hapa Na kiongozi asiye wa kawaida, maana anamtazama Yoshua asiye wa kawaida, anasema nimeanza, mbingu zimekuja, lazima siwezi kunyamaza. Hapa hapa ni chance ya kufanya yasiyowezekana. Kuna nyakati za kufanya yasiyowezekana, usiziache zikapita, usiache zikapita. Nataka nikwambie kuna nyakati za kufanya yasiyowezekana ambazo kamwe hautafanya. Joshua akasema ni saa hii nitafanya. Anasema Bwana sasa unapiga na mimi napiga. Anasema sasa Bwana, hapa muda hautoshi, subiri kidogo. Muda haufanyi nini? Asa Mungu sasa hapana, hii show mimi siwezi kuvumilia nikaiona kwa muda mfupi hivi. Anasema simamisha jua. Yaani hatamani vita viishe. Ngoja nikupe siri. Hivi una habari kwamba kutembea na Bwana kunaweza kufanya mtu asitamani mwaka uishe. Wakati wengine wanasema mwaka huu umekuwa balaa upite, anasema kwangu umekuwa baraka, naomba usipite Bwana, mwaka huu usiongezee wiki nyingine, maana anamuona Bwana akitenda pamoja naye. Joshua anasema Mungu sasa najua uko kwenye biashara ya kushusha mawe sawa, lakini nina biashara nyingine, simamisha jua na mwezi. Na amesoma vizuri Mwanzo, anajua Mwanzo mmoja. Yoshua anajua Mwanzo mmoja ya kwamba mianga miwili mikubwa ilipewa nafasi ya kutawala, mmoja mchana, mwingine nini? Usiku. Na akaelewa ya kwamba siku ina pande mbili, mchana na nini? Na usiku. Kwa hiyo akasema siwezi kusimamisha jua peke yake, maana usiku hautasimama, ni mpaka jua na mwezi. Maana hatamani vita ishe. Ngoja nikwambie, natamani Bwana atutie nguvu kwa mwaka huu tena, tupigane vita vya kiroho mpaka tutamani visiishe, maana tutamwona Bwana akishinda pamoja nasi. Na Biblia inasema ya kwamba aliomba jambo la ajabu katikati ya utendaji wa Mungu. Nataka nikwambie, omba jambo la ajabu mwaka huu. Usitamani umalize mwaka na kamtaji kale kale. Usitamani umalize mwaka na hali hiyo hiyo ya kiroho. Omba jambo la ajabu litokee katika jina la Yesu. Sasa kama unatamani kuingia na Mungu ulingoni kwa mwaka huu, si usimame tupate kuomba. Si usimame tuombe. Lakini siruhusu nitoe wito ya kwamba kuna watu wako hapa na wanasema nataka niingie pamoja na Bwana vitani, lakini kamwe sitaomba po kwa vita ya mwaka huu, sitaomba po. Yaani kabisa yuko mtu anasema Mungu, nimewahi kuomba po kwenye vita hii, lakini sitaomba po mwaka huu, nitapigana pamoja na Bwana na itafika saa nitamwambia Bwana ya kwamba kabisa muda usiende ili nishinde. Na wewe uko hapa unatamani, lakini umetamani sasa kuanza safari hii na ubatizo. Mchana wa leo utakuwa na ubatizo. Ikiwa yuko mtu hapa anatamani kuzaliwa upya kwa maji, kwamba uliwahi kuwa mshiriki, Yesu anakuita. Kwamba haujawahi kabisa kubatizwa, yuko Bwana anayekuita. Wakati tunapoweka maombi yetu, ndio saa ya kuja, njoo hapa mbele tuombe pamoja, uanze na Bwana kwa ushindi, vita ambayo kwa kuanza huku nawaambia tutakuwa na washindi wanaomaliza Desemba katika jina la Yesu.